Halo, habari, naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kufungua akaunti mpya ya malipo. Unapofungua akaunti ya Facebook na ukatengeneza peji yako ya biashara, automatically unakuwa umefungua akaunti ya kuwezesha kurusha matangazo. Kwa hivyo ikitokea peji yako ina shida au akaunti yako ina shida, hautoweza kuruhusiwa tena kurusha matangazo mpaka usolve issue ambayo imejitokeza kwenye akaunti yako. Kwa hiyo katika video hii nitashare na wewe jinsi ya kufungua akaunti mpya ili uwe na akaunti mbili za matangazo. Ikitokea akaunti moja na shida, basi unaweza ukafungua uka switch akaunti nyingine ukaendelea kurusha matangazo. Inawezekana akaunti moja ikawa unadaiwa deni kubwa, ukaswitch ukaachana nayo ukaingia kwenye akaunti nyingine ukaendelea kufanya matangazo. Kwa hivyo kama wewe ni mgeni, basi bofya subscribe ili tutakapotoa video kama hizi uweze kupata notification, ujumbe kupitia kwenye simu yako kutaarifu kwamba tumetoa video mpya, na hii inasaidia akaunti hii kuweza kukua, kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hivyo bofya subscribe. Ukishaingia katika akaunti yako na kuingia katika ukurasa wako wa Facebook ambao unakuruhusu kurusha matangazo, utakwenda sehemu ilipoandikwa Meta Business Suite. Ili uweze kutengeneza akaunti mpya ya matangazo lazima upitie kwenye Meta Business Suite. Kwa hiyo ukiingia kwenye peji yako utashuka chini, utaona sehemu imeandikwa Meta Business Suite, au ukienda kwenye kona ya profile yako ya akaunti ukiclick, unaweza ukakuta imeandikwa hapa Meta Business Suite. Kwa hiyo uta click Meta Business Suite itakupeleka kwenye page nyingine. Ukishaingia kwenye page ya Meta Business Suite uta click settings. Ukiclick settings itakuleta hapa setting, utakuja hapa chini uta click sehemu imeandikwa add accounts, uta click add accounts. Ukifungua add accounts hii itakuwezesha wewe kuweza ku create, kutengeneza account mpya. Ya, ukiingia kwenye business setting utakwenda sehemu imeandikwa add accounts. Ya, kwa hiyo uta click add accounts kwa kufungua account nyingine mpya. Hapa inakuuliza kuna option tatu. Unataka kufungua account ya kwanza ambayo no, sorry, you add accounts, add an account. Your business will control campaign and bill for this ad account, kwamba hii account ita control wewe tu mwenye hii account. Option ya pili, your business needs to use this ad account on behalf of another business. Unaweza ikatumika akaunti hii kwa niaba ya mtu mwingine.
Ya tatu, create a new ad account. You need a new ad account for your business. Hii ni akaunti mpya ambayo inahitaji wewe kwa biashara yako. Kwa hiyo tutachukua option ya tatu ambayo ni create a new ad account. Yeah. Kishafika hapa utaanza kuandika jina la akaunti yako. Unaweza kuchagua jina lolote tu, Maisha. Unachagua aina ya time utakayotumia, tutumie Afrika, Afrika, yeah. Acha tuchukue Afrika, ukanda wa Nairobi, sababu ndio zone moja ambayo tupo katika East Africa. Unaweza kuchagua hiyo. Then currency, aina ya fedha utakayotumia ni US dollar, lakini kwa nchi zingine unaweza ukachagua, sababu ya 60 shillings hakuna, kwa hiyo tuchague US dollar. Then utakwenda next. Who will this ad account be used for? Account hii itatumika kwa ajili ya this ad account will be used for. Kwa hiyo unachagua itatumika kwa ajili ya hii akaunti yako ya Facebook au kwa ajili ya mtu mwingine. Tutachagua kwa ajili ya akaunti hii ya Facebook. Tuta create. Yeah, add people and set permission. Kwa hapa unatakiwa uset permission kwamba akaunti hii itakuwa control na mwenye akaunti hii ambayo ni Jones Mang'onda. Kwa hiyo tunaweza tukaweka a control kila kitu. Sign. Yeah, account successfully created. Kwa hiyo tayari umekushafungua akaunti mpya ya kuweza kukusaidia kurusha matangazo. Kwa hiyo unaweza ukaingiza Mastercard yako, ukaingiza Mastercard yako, ukaenda next ili uweze kuweka mfumo wa malipo. Kama unavyoona hapa, utaingiza kama ni M-Pesa utaingiza kisalio, kama ni Mastercard ukienda next, maana tutakiwa tuingize namba za Mastercard yako. Utaandika jina la namba ya Mastercard yako na jina la kadi yako, namba, expire na CVV na CVV, namba za siri, then uta click next. Hivi ndio ambavyo tayari umeshafungua akaunti mpya ya malipo kama unavyoona hapa inaitwa Maisha. Ukija katika bill and payments, ukija katika bill, vipengele hivi kama unatumia simu huwezi ukavipata, utakiwa utumie kompyuta. Utakuja kwenye bill and payment kuangalia hiyo account ambayo tumefungua, utakuta ni kwamba ni akaunti mpya, haina. Yes, tuende kwenye bill and payment. Hivi ndio namna Ambavyo watu wengine wanakwambia kwamba tunafuta madeni. Kwa hiyo utaona hii ni akaunti mpya ambayo umeifungua inaitwa Maisha, ambayo iko active na haina deni, haidaiwi. Kwa hiyo ukija kuswitch katika akaunti zingine utakuta zinadaiwa. Unaona kama ukiswitch hii ya Maisha ndio mpya ambayo tumefungua sasa hivi. Kuna akaunti nyingine ambayo ilikuwepo ni ya Jones Mang'onda. Kwa hiyo ukiswitch kwenye akaunti hii unaweza kukuta inadaiwa. Unaona kama unavyoona add account disabled, inadaiwa $2.63. Kwa hiyo unaweza ukaitumia hii ukalipa ukaendelea kuitumia hii, au ukaona nitalipa baadaye, kwa niendelee kutumia akaunti nyingine ulifungua, ukaswitch kwenye akaunti ya Maisha. Kwa hiyo hivi ndio ambavyo unaweza ukawa na akaunti zaidi ya moja ili kuwezesha kurusha matangazo yako Facebook. Kama umefaidika na video hii, basi bofya subscribe. Tukutane kwenye video ijayo.